Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Hii ni baada ya Wamuchomba kuweza kuvamiwa na kikundi kisichojulikana. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Wamuchomba ameweza kuvamiwa na kikundi cha watu ambacho wasiojulikana, watu ambao wameweza kumvamia na yeye akaweza kukimbilia maisha yake ambapo hajaweza kujeruhiwa, japo wameweza kuvunja zawadi ambazo Wamuchomba alikuwa amepewa. Kwa maana Wamuchomba alikuwa ameenda mahali kupeana zawadi, basi wameweza kuharibu vitu vingi zaidi na zaidi, na ni kikundi ambacho kilionekana baada ya polisi kuweza kuingia kupotea. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa upande ule.
Soja tunaongea sana.
Na ni hivi jana Rais Ruto aliweza kuongea Kenya na kuweza kusema Kenya kuna pepo chafu ambayo inapinga kila kitu. Rais aliweza kuongea na kusema kana kwamba kuna pepo imeweza kukuja nchini Kenya kuweza kupinga kila kitu. Kumbuka vizuri Wamuchomba alikuwa anapeana zawadi ambapo wale watu wasiojulikana waliweza kuvamia ile event na kuweza kuharibu zile vitu wakipinga Wamuchomba kuweza kupeana. Rais aliweza kuongea na kusema kana kwamba kuna pepo ambayo imezidi haswa humu nchini Kenya ya kuweza kupinga zaidi na zaidi maendeleo, akiweza kusema pia yeye affordable houses, Chandali ambayo alikuwa anafungua ni kiwanda ama ni kampuni ambayo alikuwa anaifungua, pia watu walionekana kuweza kupinga, akiweza kuuliza Wakenya waweze kuungana na waweze kushughulikia na maendeleo, si kupinga kila kitu ambacho wanacholetewa, na waweze kushikana waendeleze maendeleo na Kenya iweze kuendelea mbele. Haya ndio aliweza kuyasema kuhusu ile pepo chafu iko Kenya.
Na mimi nataka niwaulize Wakenya, tafadhalini, kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu. Kiwanda kama hii watu wanaipinga, affordable housing wanaipinga, chanjo ya ng'ombe kuondoa magonjwa wanaipinga, kubadilisha eti Kubadilisha mfumo ndio tuweze kuokoa universities zetu ambazo zilikuwa zinakwama, wanaipinga. Kupinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mi nauliza, hii pepo chafu, nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni, what is this? Surely. Yaani pepo ya kupinga kila yale maneno ya watu wa porojo. Unajua watu wa porojo wamejaa mtandao huko na fitina na utapeli. Na mimi nataka niwahakikishie, sisi tumesema hivi, Kenya hii ni yetu sisi zote. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa makosa. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Ama ni aje watu wa Njukini? Si namna hiyo? Ndio tumesema wale viongozi wote ambao wanaabudu sanamu ya ukabila, wao biashara yetu na sisi imekwisha. Ama namna gani jameni? Tunasema ya kwamba we want leaders who have the plan, who have the foresight, who have the interest, who have the passion to unite the people of Kenya. Sisi ni ndugu moja jameni. Sisi ni watu wa taifa moja. Ukabila haiwezi kutusaidia, migawanyiko haiwezi kutusaidia, chuki haiwezi kutupeleka mahali popote. Tukiungana, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tuungane sisi wote. Ndio hivyo, ndio mimi nimesimama. Ndio nimesema hata saa hizi tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hakuna haja ya kubagua hawa na wale na sehemu hii na sehemu ile. Sisi tunataka kuwa ndugu moja. Kama mtu ako na mawazo, akuje achangie hapa ndani, ndio tuweze kutembea.
Rais wetu William Ruto, rafiki yangu, alifanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua. Hapo mbeleni hatukuwa tunamjua vizuri, sasa tumemjua, sasa tumemuelewa. Sasa rais, tumekujua, tumekuelewa. Sasa tutazungumza na wewe vile uko sasa, tukiwa tumekusoma, tumekuelewa, wewe ni mtu aina gani. Sasa mazungumzo yetu itakuwa ni ya maana, kwa sababu tuliongea na wewe bila kukuelewa vizuri. Ulikuwa na Biblia nini nini, tukakuchukua vile. Sasa tumejua wewe ni nani. Sasa tukija kwa mazungumzo itakuwa ni mazungumzo ya heshima, kwa sababu tumekuelewa wewe ni nani, na ni mzuri umetoa hii vita mapema, kwa sababu kama ungetoa baada ya second term ungetusumbua, si ndio?
Subscribe, like, comment, hapa kwenye Chosen KE.
Umejitokeza mapema.